Tunapozungumzia malezi, tunazungumzia ule ukaribu, kukaribiana zaidi katika familia. Hayo ndio malezi. Kwa sababu tunaweza tukatazama wakati mwingine mzazi anakuwa hana ukaribu na watoto, yule sio mlezi na wala hana malezi. Malezi ambayo anatengeneza pale ni kuja kutengeneza kizazi ambacho kitakuwa kipo kinyume na malezi yale ambayo ni bora sisi tunayahitaji, au ya malezi yale ambayo sisi tumepewa, watu ambao tumezaliwa kidogo miaka ya nyuma nyuma, ambayo tuseme kabla ya watoto 2000 wasije wakanipiga. Tuzungumzie hivyo, wale ambao tumezaliwa miaka hiyo tumepata malezi ambayo ni sahihi na ni bora, na ndio maana kila sehemu tunayoenda, kila mahali tunapofika, tunakuwa na ile nidhamu ambayo tumefundishwa. Tukizungumzia malezi, malezi sio jambo la kawaida, wala sio jambo la kuchukulia ni kama jepesi. Malezi ni jambo kubwa sana, ni jambo gumu na ni zito. Wewe jitafakari, umepewa malezi gani mpaka umefikia wakati huu ulionao? Tafakari tu kwa maisha yako ya kawaida. Je, ungepewa malezi yale mengine, ungekuwaje mpaka leo? Au ungekuwa wapi? Kwa nini wazazi wako wamekupa malezi kama hayo na yamekusaidia umefikia hapo ulipo umefika? Vipi ungepewa malezi yale mengine ambayo hayatuhusu sisi ambao tunazungumzia, ingekuwaje? Tafakari kichwani kwako, tumia akili yako ya kawaida tu. Mfano, ungetendewa ukatili fulani au ungedhulumiwa kitu fulani ambacho kinakuumiza na kinakuuma mpaka leo, unadhani unaweza kuja kuwa na malezi bora kwa familia? Au unadhani usingekuja kulipiza kisasi? Lakini Biblia inasema kisasi ni juu ya Bwana, tusilipize kisasi. Kutokana na ile hofu ya kile kitu ambacho umefanyiwa, kuna wakati unasema hapana, bora nifanye hivi ili niwe hivi. Lakini ukifikiria, hapana, hapana, haiwezekani. Lazima nisimame kwenye njia hii moja ili nijue wapi ni sahihi, wapi sio sahihi. Kwa hiyo wazazi, ndugu, rafiki na jamaa, kitu kikubwa kabisa cha kuhimiza ni masuala ya malezi. Malezi sio jambo dogo. Tukizungumzia malezi, tunazungumzia ishu pana kabisa ambayo inaitengeneza taifa la kesho. Jukumu la malezi sio jukumu la mtu mmoja, wala sio jukumu la kusema hivi nimwachie baba peke yake au nimwachie mama peke yake. Jukumu la malezi ni jukumu la kila mmoja, la kila mtu. Ni kama vile kwenye upande wa mambo mengine, mfano tukizungumzia mazingira, mazingira ni jambo la kila mtu. Malezi pia ni jambo la kila mtu. Mimi nikimuona mtu anaharibikiwa au nikimuona mtoto anaharibikiwa, sitokaa kama mimi. Lazima nichukue jukumu la kumrekebisha yule mtoto ili asimame kwenye njia hii moja ambayo ni sahihi. Lakini pia asimame kwenye upande huu ambao atakuwa salama yeye, lakini pia kadri anavyozidi kwenda atakuwa salama. Hivyo tunahitaji tupate uwezo zaidi wa kufikiria kuhusiana na kizazi cha kesho. Sisi ndio tunaotengeneza kizazi cha kesho. Kizazi cha kesho kikiharibika, sisi ndio tumekiharibu. Kizazi cha kesho kikiharibika, jamii ambayo ipo leo ndio imekiharibu. Tukiangalia kwenye Biblia, kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ile ya 5 na mstari wa 8, Biblia inasema, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani kwake, yaani wale wa nyumbani kwako wale usipowatunza, Biblia inasema ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Yaani yule ambaye amekaa tu, amekaa tu, amekaa tu, anasema ni wa nyumbani tu siwatunzi, au unamuona tu yupo kwa mitaani anarandaranda huko, anakula huko, anakunywa huko na watu, wanafanya nini, starehe na watu, lakini familia yake ameacha shilingi 2000 nyumbani, yeye ameenda kutumia 50,000, laki, 200,000 au zaidi ya hizo na marafiki zake. Wao wanaita wanakula bata kitaani, wanakula bata. Lakini ukifikiria, Biblia inasema ni mbaya kuliko asiyeamini. Kwa hiyo lazima tuwe na muda wa kuhakikisha familia yetu au familia zetu Tunakuwa nazo karibu baba. Asilimia kubwa baba ndo muda mwingi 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 yuko busy na mambo yake, hana kabisa ukaribu na familia. Ni jambo ambalo linaumiza mioyo ya watu wengi sana. Ndio maana ukiangalia asilimia kubwa, jambo lote likitokea, mtu wa kwanza kuitwa ni mama. Mama! Au kakaa ndani mtu kajikwaa kidogo, mama! Yaani mama anatajwa mara nyingi sana. Why mama? Muda mwingi mama yupo karibu na watoto. Muda mwingi mama yupo karibu na familia. Kazi ya baba akirudi, hey, vipi? Hey, imekuwaje kwaje? Hey, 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 huku, hey, huku vipi? Huku vipi? Basi. Wakati mwingine baba anakuwa mkali kupindukia. Akirudi watoto mbio, mbio kulala. Au akirudi baba watoto utashangaa. Ni mkono unatetemeka. Imekuwaje kwaje? Baba karudi, baba karudi, baba karudi, baba karudi. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Tunakuwa hatujawapatia ule upendo watoto wetu, wala hatujawafanyia yale malezi yanayostahili. Na nipende kuwaomba tu ndugu, wanaume wa baba, vijana, kwenye kundi la vijana hapa ndo changamoto sana. Vijana wengi wamekuwa wakikimbia familia, wamekuwa wakitelekeza familia zao, wengine wamewazalisha mabinti wa watu, wametulia tu, yani wamekaa tu, wameamua tu. Kulea sio kazi ndogo. Yaani akikwambia mtu malezi, malezi, malezi kwa familia, malezi sio jambo la kusema. Swala la malezi ni jambo ambalo ni kubwa mno, ni pana sana. Kikubwa zaidi nataka kuambia ni malezi. Tuhakikishe wazazi tunakuwa na lugha nzuri kwa watoto wetu. Tuhakikishe wazazi tunakuwa na malezi mazuri kwenye familia zetu. Baba na mama mnapogombana, mkagombanie sehemu ambayo watoto hamna. Mkagombanie sehemu ambayo yani utakuwa wewe baba na mama tu. Sio mnagombana hapa sasa hivi mnagombana au baba anagombezwa na mama. Japo ni ngumu, lakini tunafeel kitu fulani hivi kwenye mioyo yetu. Inakuwa ni changamoto sana, inakuwa ni changamoto sana kwa sisi ambao tupo kwenye ile familia. Kikubwa zaidi, kama kuna kaugomvi kokote, kuna nini, mkagombanie sehemu nyingine ili watoto wawe na amani. Watoto wasijue kama baba na mama wamewahi kupigana. Watoto wasijue kama mama huwa anapigwa na baba, watoto wasijue kabisa. Mtoto kama hatajua baba na mama huwa wanapigana, hata kwenye maisha yake yeye kama yeye, haitakuwa rahisi kumpiga mke wake au rahisi kumpiga mume wake au kumtukana mke wake au mume wake kwenye baada ya maisha ya ndoa. Wakishakuwa, wakishaoa, wakishaolewa huko, watakuwa wanajua baba na mama hawajawahi kupigana. Kwa hiyo siruhusi kumpiga mke, siruhusi kumpiga mume. Hilo ni jambo ambalo tunataka tujifunze wote. Mnapozungumza mazungumzo mabaya ya baba na mama, yanapelekea athari kwa wale watoto ambao wanawasikiliza. Mfano, unakuwa na lugha chafu, unakuwa na zile lugha za matusi, lugha za, inakuwa ni changamoto kwa watoto. Ndio maana tukitazama kuna watoto wengi ambao wana lugha za ajabu ajabu, yani unaweza kusema mtoto sio anavuta bangi, sijui lugha akazipata wapi, yani inakuwa ni changamoto. Kwa kikubwa zaidi malezi. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Msidanganyike familia, msidanganyika, msidanganyane, danganyane na nyinyi pia. Mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema. Umekaa, umekuwa na tabia njema, umeenda, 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 imefika hatua kaanza malugha ya huku na yaleta huku, malugha ya huku na yachukua na yajazia familia. What next? Tutegemee nini kwenye familia? Kwa hiyo tusidanganyike, mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema. Kwa hiyo tujitahidi tuwe na tabia njema, tufuate yale ambayo Mungu anataka tuyafanye. Kikubwa zaidi malezi, yani tujikite kwenye malezi. Tukifanya malezi yale ambayo yanaendana na misingi ya kimungu, tutakuwa na taifa zuri, taifa bora lenye adabu na heshima. Tumekuwa tukiimba nyimbo mbalimbali za kizalendo, tumekuwa tukiimba nyimbo mbalimbali za kuhamasisha maadili, lakini pia tumeshuhudia Waziri Dorothy Gwajima kila siku analia Suala la malezi, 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 malezi. Malezi mabaya yanapelekea ukatili, malezi mabaya yanapelekea mambo mabaya kutokea kwenye jamii zetu, malezi mabaya yanaumiza watu. Tuwe na adabu, tuwe na adabu wazazi, hasa kwenye kuwalea hawa watoto ambao tupo nao, kwenye kuwalea hawa ndugu ambao tupo nao. Viongozi wa dini wanajitahidi sana kuhamasisha amani. Kila siku viongozi wa dini wanahubiri amani. Amani, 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 lakini watu wamekuwa hawasikii wala hawaelewi. Kuna matukio mengi sana yametokea, lakini kumekuwa kuna ile hali ya watu kutokuelewa, yani sijui tayari washaathirika tuseme. Tunahitaji nguvu ya ziada. Tunahitaji angalau tupate kitu ambacho cha ziada, ni sio kitu cha ziada peke yake. Sisi wenyewe ambao tupo mpaka leo, ambao unajiona wewe upo salama, upo sehemu salama, hakikisha unaifikia jamii, unawaambia watu malezi, jamani malezi, tulee watoto wetu vizuri, tuwaambie hivi, tuishi nao kwa upendo, tuwafundishe kuishi kwa upendo, wawe na utu, wawe na uzalendo. Tukizungumzia utu, tukizungumzia uzalendo, tunazungumzia vitu vikubwa sana ambavyo sio kawaida mtoto kuvipata kwenye malezi ya kawaida ambayo baba analewa, mama naye mlevi, wakirudi wote watoto mama hii, baba hii. Baada hapo kifuate kipi sasa? Tujitahidi kwenye malezi jamani, kwenye malezi, swala la malezi sio jambo la mtu mmoja. Tupambane wote, wote tupambane, tuhakikishe watoto wetu wanakuwa na malezi, wazazi wetu wanakuwa na malezi mazuri kwa watoto, lakini pia watoto wajifunze kupitia kwa wazazi. Sasa kama baba ni mlevi, mama ni mlevi, lugha chafu, matusi kibao, mtoto atajifunza nini mtoto? Mimi nitajifunza nini sasa kama baba ni mlevi? Mama ni mlevi, mimi nitajifunza nini? Mama anampiga baba kila siku, mimi nitajifunza nini? Kwa hiyo tuangalie namna ni hilo tu jamani, mtanisamehe lakini kama sasa mimi umri wangu bado ni mdogo. Kuna watu wazee kidogo. Asije akasema huyu mtoto huyu atuambia maneno ya hovyo hovyo. Ngoja ninywe zangu maji bwana. Na maji yangu ya kunywa hapa. Kuna mtu kaniletea, kaniambia naongea vitu vya maana. Nitayamalizia.